Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
E bana, inakuwaje guys? Hapa ni Sadi TV, mimi ni mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshan kutoka Zen Family. Nikusifanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umeishi kijanja sana na Sadi TV. E bana, waliosema pesa haitumwi eti tutakula machenga mwaka mpya, nani kakudanganya wewe? Hii hapa ndo Nyarugusu. Lazima ndugu zetu waliokwenda United States watatuma pesa na tutakula nyama. Kama unavyoona vibe nzima ni minyama tu, ni minyama tu. E bado unazidi kuvaibuka na mwaka huu so wa kipuzi sana au so mwaka wa kisenge sana, ni mwaka wa kutoboa. Waliosema kwamba mwaka huu lazima ninunue nyumba yangu, lakini nawapa pole na wana bado wakiwa kwenye nyumba za kupanga. Ila mwaka wa 2025 ni mwaka wa mabadiliko, mwaka wenye watu wenye ndoto zao na kwenda kutimiza ndoto zao. Na nikusile kwanza kupata matukio ya nyumbani hapa, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeishi kijanja mwanangu na Sadi TV. Tupige story kidogo na mabro ambao wanavaibuka na nyama hapa, au sio? E bana kaka, mambo vipi?
Safi.
Unyama mwingi sana bro.
Unyama mwingi.
Hivi wanakuitaga nani kaka?
Mimi wananiita Moses.
Yes, brother Moses, nakuona uko kwenye ng'ombe ya familia hapa, kwenye mgao.
Sio ng'ombe ya familia.
Ni
Ni ng'ombe ya kundi. OEM Group.
OEM Group.
Brand kubwa.
E bana, labda waambie wale wa jamaa waliosema ya kwamba mwakani kwenye sherehe ya mwaka mpya tarehe 1 tunakula ni machenga. Waambie kitu kimoja leo.
Jamaa leo yani ni vibe kubwa sana.
Okay.
Wale ambao walikuwa wafikirii kitu kama na hichi.
Yeah. Yeah.
Hii ni kawaida yetu, tulituma ndugu zetu Marekani.
Okay.
Na kama ndugu zetu hapo Marekani wanatakiwa tufanyie vitu vya uhakika.
Vitu vikubwa sana.
Vitu vikubwa sana kama hichi hapa mnavyokiona hapa.
Okay. Au sio?
Kwa tunawakaribisha sana, tunawapenda. Karibuni.
Okay, na pia nakupa nafasi ya kurusha salamu kwa mtu mmoja ambaye unamkubali huko United States. Unarusha kwa nani?
Mimi na watu wengi tu, lakini hivyo ulivyonipatia sehemu ya mtu mmoja,
Yeah.
nakupenda sana dada yangu Charlene, Charlotte, pia na ndugu yangu Fabien na dada yangu Rosie.
Okay.
Mungu awabariki sana.
Okay. E bana kaka, shukrani sana.
Poa poa, asante.
Nikutakie mlo mwema.
Haya.
E bana, kama unavyoona vibe yote ya kutosha, minyama kama yote, waliosema ya kwamba bora ya faranga tashimwa tolo, lakini sisi watu wa Nyarugusu nasema ni kama zinaokotwa tu, pesa zinatafutwa popote, pesa ipo. Kama unavyoona hata hapa maandalizi ya kunoa visu ni kwa sababu ya nyama nyingi sana ya sikukuu, sherehe ya mwaka mpya. E bana mwanangu, mambo vipi?
Poa.
Unyama mwingi sana.
Unyama.
Wewe ndo nani vile?
Mimi naitwa Akili Toto la Mapesa.
Akili Mapesa.
Ya.
Kutoka zone ya ngapi?
Toka zone ya 5 Setrwa.
Okay, naona unakuja kuchukua nyama ya familia siku ya leo.
Ndio.
Nani ameituma hiyo?
Wazazi walioko Marekani.
Wazazi wametuma.
Ya.
Okay, labda waambie wale watu ambao walisema ya kwamba tarehe 1 hatuli nyama, unawaambia kitu gani siku ya leo?
Nyama mbona zitaliwa tu sana, ni kama mazingira haya tu yapo sana, yamekaa.
Alafu nyingi sana. Mazingira yamekaa. Basi naona mmekuja hadi na mdoli mwanangu, au ndio pochi yenyewe kupelekea nyama hiyo?
Hamna,
Na mimi kutani hoje. Ni vibe tu.
ni vibe tu, furaha.
Wewe usikubali vya kuambiwa vina uongo, usikubali vya kuambiwa vina uongo. Njoo hapa na Sadi TV, tutakupa update zote mwanangu, utajua mengi sana kuhusiana na sikukuu ya mwaka mpya. Kama unavyoona bro, mazingira yamekaa, vibe ya kutosha. Niko na maka. Eh bana kaka, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Hongera sana bro.
Asante sana ndugu yangu.
Wanakuita nani tena vile kaka?
Mimi naitwa Espoir.
Espoir.
Ya.
Naona bro unavaibuka na nyama hapa.
Ya, kama kawaida si unajua tena mwaka mpya.
Mwaka mpya kabisa.
Lazima tusherekee kabisa.
Okay. Labda kaka, kwa wale ambao walisemaga ya kwamba Ulaya pesa ziokotwi mwaka huu tarehe 1 tunakula kisamvu, ungewaambia kitu gani?
Ah, mimi nawaomba tu ni wasenge wale.
Wasenge tu.
Ya, ni wasenge. Na ule mtu ambaye atachukua ile idea kwa kufuata ule muziki wa Bernard Ela Zogoto, utaona kama atakuwa ni mpumbavu kabisa.
Yeah. Alafu utakuwa ni umama sana.
Ah, yani usenge kabisa na wote tena ni wasenge. Waachana mambo kama na yale.
Okay.
Eh, ndio.
Yaani itakuwa ni jambo ambalo aliingia kabisa, waboe ndugu zako kisa eti kauli ya Bernard pesa ziokotwi.
Ya, ni hivyo kabisa. Yani mwaka huu ni ubaya ubwela.
Ubaya huela.
Lazima tusherekee mwaka wetu na lazima wafanye kile kinachojitahidi ili tusherekee mwaka wetu
Yeah. Na pia naona labda ndo tuseme wanakopi mila za Watanzania, lakini mila zetu za Kikongo lazima vibe tarehe 1.
kama kawaida kabisa.
Alafu unaona wewe ni namba 1 umeanza nazo hapa kwenye kuchoma.
Sasa unajua waga sisi hatujipunjaki.
Okay.
Ni lazima watu wengine wakiwa kwenye kazi lazima hapa bambule fanye kazi tu. Lazima mdomo changamke kabisa, vitafunio lazima tu enjoy kabisa.
Yeah.
Yeah.
Labda nimpe nafasi kaka ya kutuma salamu na hongera za dhati kwa watu wake wawili wa United States. Unaanza na nani kaka?
Mi naipongeza familia yangu, naitakia heri ya mwaka mpya. Heri ya Krismasi na mwaka mpya. Familia yangu iliyopo Kentucky huko. Pamoja na familia yangu nyingine iliyopo Texas. Wote nawatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya bwana. Mambo ni ubwela ubwela.
Okay, mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Labda nirudi kwa brother Espoir, unamtumia mtu mmoja tu salamu kule na hongera.
Maana mimi naweza nikatuma salamu na wenda nisitume salamu kwa sababu mwaka huu ijapokuwa tumekwenda kusherehekea na kufuatana na vikundi vipo vingi na kuwezekana kwenye kambi humu tunao mashirika ambayo yanatupatia kazi. Da. Mimi kwa upande wangu mimi nashukuru tu familia yangu, Mungu awatakie mwaka mpya, ila mambo mengine tutazidi kuendelea tunayo. Mambo.
Oyawe, hii hapa nakukumbusha tena ni Sadi TV, na ili usikose matukio yote ya mwaka mpya, kama unavyoona vibe za kutosha, nyama zinagongwa, panga nyingi sana, afu ukiangalia miviso yani ndo zimejaa sana, yani vibe ya kutosha mwanangu. Asije akakwambia mtu ya kwamba mwakani tunagonga kisamvu, tunagonga tembele, hamna. Kwa vibe za Kikongo hapa sisi tunatembeaga na minyama tu, yani ile ambayo unasikiaga ya kwamba akipita ni minyama tu, kama unavyoona mwanangu, bucha bado ile, alafu bado ni asubuhi mida majira ya saa 2, bucha inakaribia kuisha pale ya, na wameagiza ng'ombe nyingine kutoka kijijini kwa sababu ya kusapoti tukio nzima la mwaka mpya. Labda tuongee kidogo na kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Ah, safi.
Nakuona huko hapa kakaangu, inakuwaje?
Ah, safi tu. Nimekuja kuangalia jinsi wanavyochinja mang'ombe.
Ya zizi la ng'ombe. Labda tayari mmepata ng'ombe yenu au bado hamjapata?
Bado hatujapata, mimi nasubiria.
Bado mnasubiria. Lakini unavyoona kwa mazingira kabisa ng'ombe zitakuwa nyingi au ndo zinakwenda kuwa ndogo waongeze zingine?
Yaani kwangu naweza nikasema zitakuwa ndogo.
Zitakuwa ndogo.
Labda waongeze zingine kutokana na idadi ya watu wanaishi hapa kambini, yaani ni wengi sana.
Ya, maana ukiangalia kila familia imetumiwa ng'ombe, afu ninavyoona nikiangalia majira hapa bado saa 2, ng'ombe wamebaki wadogo sana.
Ndio maana nimesema waongeze zingine.
Au sio?
Ni kweli waongeze kabisa.
Sasa bro, niseme hongera sana kwa kushiriki nasi kwenye TV janja ya Sadi TV. Labda tubonge kidogo na dada zetu hapa. Dada wanakuambia kwamba bado wapo makini kwenye mgao, wapo makini kwenye mgao, wanasubiria wasije wakakosa ile nusu kilo nusu kilo. Eh bana kaka, mambo vipi?
Safi.
Anakutaka nani tena?
David.
David.
Yeah.
Tayari umepata ng'ombe bro?
Yeah, tayari nimepata.
Lakini unavyoona kwa hali na mazingira ya ghetto zima la ng'ombe, zitakuwa nyingi au zitakuwa ndogo hizo, waongeze zingine?
Ni ndogo hizo, waongeze nyingine.
Ni ndogo eh?
Ndio.
Maana ukimagine kila familia wametumia ng'ombe moja. Alafu ukiangalia majira bado saa 2 na ng'ombe ndo zinaelekea kuisha.
Na sio ng'ombe moja tu, kuna zingine familia zimetumia ng'ombe mbili, tatu na zaidi.
E bana, labda ungewaambia kitu gani wale wa jamaa ambao walisema ya kwamba bora faranga atachimwa tolwa, na ukiangalia ndo zimetumwa nyingi sana tofauti na walivyofikiria?
Yani hapo na hapa pole tu. Na hapa pole, na mbali usema hivyo Mungu amsamehe tu.
Pole sana. E bana, bro, nakwambia kwamba pole sana, na hii hapa ni Nyarugusu. Sisi ndo wakimbizi ambao tunaishi hapa na ambao wamekwenda huko ni ndugu zetu ambao tulikuwa tunaishi nao hapa hapa. Cause ni vigumu sana kukosa kututumia pesa ya kuenjoy mwaka mpya. Tarehe 1 tunavaibuka. Bado bia hapa mwanangu, bado ni maandalizi ya tumbo, au sio? Tushibe kwanza afu ndo mma ndo inafuatia. Labda tukisema upande wa mma, kuna majamaa ambao wamekusupport vikali sana.
Yeah, wapo. Wapo sana tu.
Kama kreti ngapi hivi ndugu yangu?
Kreti 7 tu ndo zipo.
7.
Ndo zipo.
Labda nakupa nafasi ya kurusha salamu kwa mtu wako mmoja ambaye yuko United States. Unaanza na nani wewe?
Mimi wapo wengi. Kuna kina Miss Raji wapo. Yaani wapo wengi sana. Nikiwataja hapa ni wengi.
Yeah. Ambao wanafanya vizuri sana kwa upande wako kabisa.
Wanafanya vizuri sana.
Oya, ni sio mchongaji sana, hii hapa ni Sadi TV. Mimi ni mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zain Shen kutoka Zen Family. Kwa mitambo kamera niko na mwanangu wa faida sana wananitaga Maston Creator kutoka Sadi TV pamoja na Chocho Brown akishirikiana na Mrumi wa Kaskazini. Nikusifanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utaishi na mimi Kijanja sasa, tukutane next time. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.